Hello mabibi na mabwana, karibu sana katika Hekima za Bitina, na mimi ni Christina Shusho, rubani wa ndege. Karibu sana. Leo sina mambo mengi tena, nataka tu nianze kwa kuwashukuru kwa upendo, kwa ukarimu, kwa namna ambavyo mna show love sana na ile support. Asanteni sana. Asante pia kwa wachangiaji wote ambao wameendelea kujitokeza na kutaka mada tofauti tofauti ziweze kuzungumzwa katika Hekima za Bitina. Mimi ombi langu ni kwamba endelea kutuma mawazo yako, maoni yako kupitia YouTube channel yetu ya Christina Shusho. Kama una comment yoyote kwenye Hekima za Bitina, andika hapo, tutaifanyia kazi, tutasoma and then tuifanyie kazi. Lakini pia unaweza ukatupata kwenye mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Instagram na Facebook ambayo ni Christina Shusho. Ukiwa na maoni, ukiwa na swali, ukiwa na jambo lolote ambalo unataka tungeweza kulizungumzia, unaweza ukaandika huko, tutakupata kabisa na tutafanyia kazi jambo lako. Lakini pia ukitaka kututembelea, sisi tuko Manzese Tip Top, The Dreamer Center Fellowship. Unaweza kuungana na sisi pia hata katika ibada zetu. Tuna mambo mengi, muda tu ndio haututoshi. Karibu kwenye Hekima za Bitina. Siku ya leo sina jambo gumu sana, nina jambo jepesi na jambo rahisi ambalo limezungumzwa naamini na watu wengi, lakini sasa na mimi lazima nitie neno hapo katika yale mengi ambayo yamezungumzwa na watu. Langu la leo ni nataka nizungumze na mtu ambaye ana tabia ya kusema sema maneno ya watu, kuchukua maneno ya watu napeleka hapa, and especially kwa watu ambao umekuwa nao karibu. Ukiwa Mungu amekupa nafasi ya kuwa karibu na watu na mtu. Kuna siku hapa niliwahi kuzungumza kwa habari ya watu ambao wamepewa nafasi ya kuwa karibu na viongozi. Ni watu ambao wanatakiwa sana kuwa na umakini, kwa sababu ninyi ni watu ambao Mungu amewapeni nafasi kumjua zaidi kiongozi. Mfano, watu ambao wako karibu sana na rais ni watu ambao Mungu amewapa upendeleo na nafasi kubwa ya kumjua zaidi rais kuliko wananchi wengine wote. Kwa unapokuwa karibu na kiongozi, make sure unakuwa na adabu ya kutosha, unakuwa na heshima ya kutosha, lakini pia unakuwa na ile discipline, kwa sababu anything unaweza ukadestroy, unaweza ukaharibu mambo kwa sababu wewe unamjua rais. Akipata mafua, akikohoa, anakohoaje, anafanyaje, wewe utakuwa unamjua zaidi kuliko sisi wengine ambao tunamwangalia kwenye TV. So Mungu anayekupatia nafasi kuwa karibu na viongozi amekupa dhamana kubwa, so itendee haki, kuwa na adabu, kuwa na nidhamu na make sure unalinda hiyo nafasi. Kwa maana hiyo basi, nataka nizungumze na mtu ambaye anapewa nafasi kuwa karibu na mtu mwingine, especially unaweza kama umepewa nafasi kuwa karibu na rafiki zako, labda wafanya biashara, watu wa aina fulani, but you are given that chance kuwa karibu na watu. Unaweza kuwa wa nafasi tofauti tofauti, lakini Mungu amekupa upendeleo huo. Avoid sana tabia ya maneno maneno. Unachukua maneno hapa unaenda kwa sababu unaona kama ni unakuwa na kitabia fulani, unatoa maneno, unaenda kuzungumza kwa huyu, unaenda kuzungumza kwa yule, and especially yanapokuwa maneno unapopeleka yako tu negative, wewe unazungumza tu vibaya, unazungumza huyu, unamzungumza yule mtu vibaya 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 vibaya. Let me tell you one thing, hawa watu wote unaowapelekea maneno ya huyu mtu wako wa karibu, hawa watu wote kuna siku huwa wanakutana. Wacha nikwambie, kuna siku umeongea na watu tofauti tofauti tofauti, kuna siku watakutana wawili watatu katika wale, watasema bwana fulani ananiambia hivi, bwana fulani ananiambia hivi. Watakuta unaongea tu habari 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 habari. Unajua nini kinachofuata? Wale watu wanafikaga mahali wanakuogopa wewe mpeleka habari. Nasema, ai mwenzetu mbona anasemaga semaga habari za wenzie? Huyu bwana asije kuwa na sisi kesho atatupelekea habari zetu. Kwa kitakachofuata hapo kesho, kesho kutwa watu wataanza kukuavoid. Huna mbaya wa watu. Unawezekana unaonekana vizuri, muonekano mzuri, unawezekana una akili, unawezekana yani una sifa nyingi tu ambazo yani zinazokufanya usurvive mjini hapa. Lakini unashangaa tu suddenly watu wanakuavoid. Hakuna mtu anayetaka kufanya urafiki na wewe. Hakuna mtu anayetaka kuwa na safari na wewe. Hakuna mtu anataka kufanya vitu shirika na wewe. Kila mtu hata akianza siku mbili unakuta anakuavoid. Anakuavoid. Unajua tatizo ni nini? Ni kwa sababu wamegundua una tabia ya kusema sema mambo ya watu na unapenda kusema watu in a negative way. Kama una tabia hiyo, acha. Haumharibii huyo unayemsema, ila unajiharibia mwenyewe. Unaweza kadhani labda unampaka unamharibia huyo mwingine unayemsema wewe. Nataka nikwambie, watu ni werevu, watu wana akili. Wanajua unaenda unamsema na maana ana kitu, ndio maana unamsema. Na sana sana watakuja watagundua wewe una tabia mbaya, hata wao kesho Utawasema, so wanakuavoid. Utakimbiwa na watu, utakosa vitu, utakosa marafiki, utakosa connection, utakosa hata baraka zingine ambazo utatarajia uzipate, utazikosa kwa sababu ya kuongea ongea watu. Na mimi nakwambia unaweza kutoka hapo muongelee mtu vibaya, kumbe kule unakompelekea mtu vibaya, ule mtu naye ana malengo yake, anataka mtafute huyo mtu, anataka atengeze mambo yake. Yaani unajikuta tu wewe mwenyewe umejichomea. Na kama basi ni lazima ufanye hivyo, make it official. Fanya iwe kazi, kwa sababu sasa hivi masuala ya habari habari, maneno maneno ya ovyo ovyo ni kazi. Make it official ili kwako iwe kazi, maybe upate maisha. Kama hiyo ndio umeona fungu lako, make it official. Lakini kama si hivyo, hicho unachokifanya kitakuharibia. Katika umri wangu huu nilichokuja kukiona, mtu wa maneno maneno hasurvive hata. We kazi kusema watu vibaya, kusema watu vibaya, kusema watu vibaya. We hao watu wote unaoenda kuwaripotia nao pia ukutana, alafu uleta taarifa. Licha tu ya kumletea muhusika taarifa, wao wenyewe wanaanzaga kusema no, huyu mtu bwana kazidi. Mbona asema sema wenzie vibaya, si hatujai kusikia. Huyu atakuja kutusema na sisi. Watakuavoid. So nimekuja hapa leo kukuonya tu mwenzangu unayesema sema watu vibaya. Angalia sana watu wasije wakawa wanaanza kukuavoid mjini hapa ukashindwa kuendelea na mambo yako popote ulipo. Ogopa sana, achana sana na mambo ya kuongelea watu. Ukikutana na watu, ongelea mipango yako. Ukikutana na watu, ongelea ndoto zako, ongelea jitihada zako. Ukikutana na mtu, angalia namna ambavyo unaweza ukampa wazo lako. Maybe anaweza kuwa na ufunguo wa kukusaidia kupenya. Acha kuzungumza maisha ya watu. Zungumza issues ulizo nazo, zungumza mipango ulionayo. Kila mtu unayekutana naye anaweza kuwa na ufunguo wa maisha yako. Anza kupresent issues zako kuliko kupresent maisha ya watu wengine. Leave it. Achana na hiyo biashara, inakuchelewesha sana. Asante sana. Hii ni meza ya Hekima za Bitina, nami ni Christina Shusho. Nimekuja hapa ili tu nikusaidie. Nimetumwa na Mungu ili tu nikusaidie. Ukitaka chukua ushauri, ukitaka achana nao. Kuna watu ambao utawasaidia. Thank you so very much. God bless you.